Nafikiri tumefungua mahubiri ya leo na somo la Torati ambayo limetupa the 10 Commandments. Amongst the 10 Commandments kuna ile inasema usiseme nini? Uongo. Vile vile kuna ingine nilisikia wakisoma ikisema do not covet, mke wa mwenzako ama mali ya, ikisema pia usiue na usiibe. Hizi zote ni amri 10 za Mungu. Na kutoka Ithanga leo nimesikia kuna jamaa anaitwa Kasongo amevunja amri karibu zote 10. Ile list Riggy G ametusomea hapa, hata pia mimi mwenyewe nimeshtuka. Sababu what is happening in Kenya today, yale yote ambayo Riggy G ametuambia, ambayo Bwana Ruto na wenzake wameibia wa Kenya, kupora mali ya Kenya, kunyakua mashamba ya Wakenya na mali hata ya marafiki ambao tunajua kama Raphael Tuju ambaye alikuwa waziri na mimi na Bwana Ruto tukiwa kwa cabinet ya Uhuru Kenyatta. Nimemwona akilia machozi kama mtoto. Nimemwona daktari ambaye wengi mnamjua, over 83-year-old professional Obwaka is one of the most respected practitioners of medicine in the Republic of Kenya. Chris Bichage, yeye alikuwa one of those waliopigania haki, the second liberation. Walikuwa na kina Raila Odinga, walikuwa na kina Rubia na Matiba kutoka hapa. Chris Bichage was one of those ambao walikuwa mstari wa mbele kupigania ukombozi wa pili. Wameshikwa, wamewekwa ndani kwa sababu kuna mtu anataka hospitali inaitwa Nairobi Hospital. Na sio tu yale Riggy G amesema, kuna ports zetu, airport ya Jomo Kenyatta. Huyu jamaa tayari alikuwa ameleta muhindi anaitwa Adani, na alikuwa amenyakua hiyo airport yetu. Tukaenda kule kotini na Bwana Kalonzo, tukawa na ndugu yetu Ndegwa Njiru na timu kubwa, tukasimamisha mambo ya Adani kunyakua JKIA. Over 200 billion deal walikuwa washamaliza, wamechukua pesa ya huyo muhindi. Ketraco, stima ya Kenya, tayari walikuwa wamefanya deal 95 billion. Mambo ya SHA 104 billion. Haya yote ni mambo yametendeka kwa haraka sana. Within 3 years, yale yote umesikia hapa, Bwana Ruto has emerged kuvunja rekodi dunia nzima. Alikuwa listed ya kwamba yeye ndio kati ya marais wafisadi zaidi, sio Afrika, ni dunia nzima. It therefore follows, as night follows day, that if you are the most corrupt president, sababu yule alimshinda tu ni Assad wa Syria, na huyo ametolewa sasa, sio rais tena. It means Ruto ni nambari. So it follows if you are the most corrupt president, then you will definitely be the richest president sooner or later. Mwaka huu ukianza, wametoa orodha ingine ya marais matajiri zaidi dunia nzima. Guess what? Amongst the top 11, Ruto amekuwa rais miaka 3. Kuna marais wamekuwa marais over 30 years. Kina Putin wa Russia, kina Kagame huyu wa Rwanda na kwingine. Can you imagine Ruto amepita hawa wote, ameingia in the first 11? Yeah, the richest presidents in the world. Oligarchs wa Russia. Kama miaka 3 anaweza nyakua hii vitu yote Riggy G ametuambia, anaweza kuwa tajiri kuliko marais hata wamekuwa huko zaidi ya miaka 20. Je, akipewa miaka 10, will there be a country left? Hii ndio sababu sote tukija Ithanga siku ya leo, tukiwa na hawa maaskofu na hawa pastors wote, tunaomba ya kwamba tuombee nchi yetu, it needs prayers. Lakini we will not just pray. As a responsible opposition, we want to assure the people of Kenya, we shall not rest on our laurels. We are going to fight every step of the way. Kwa hii miezi imebaki mpaka tumtoe huyu jamaa. Wiki hii tumekuwa kotini kuchallenge mambo ya Safaricom tukiongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Sasa tumesikia ile Adani tulimshinda, he is bringing Adani through the back door. Kuna kampuni inaitwa Dar, wanasema ni ya Tanzania, lakini tunajua headquarter ni India kwa kina Adani. Wana ofisi yao kule Dubai. This is the same company wanataka watumie tena through the back door wachukue JKIA. We want to tell Bwana Ruto we are aware of what you're doing and we are going to go back to court to fight for JKIA. Na sio tu hiyo, ports zetu KPA, tuko hapa na Jicho Pevu, na nataka nishukuru sana kwa ujasiri ambao Jicho Pevu ameonyesha, sababu kuna viongozi wengi kule pwani wanasema avumaye baharini ni papa, lakini nyangumi wapo. Wameogopa Kasongo. Kuna kijana shujaa, yeye amesema haogopi Kasongo, ako tayari akuja atembee na Riggy G, atembee na Kalonzo, atembee na Wamalwa, tumbandue huja. Makofi kwake jamani. So tunataka tuambie tuko pamoja na muendelee kutuombea. La mwisho, yale kiongozi wa mlima amesema hapa, mlima huu uko hatarini. Kule Ujerumani kulikuwa na kitu inaitwa Berlin Wall. Waligawanya mji wa Berlin into east and west. But a time came when the people of Berlin rose up na wakasema, we shall not be divided. They brought down the Berlin Wall. They said east or west, we are Berlin. Leo tunataka tuombe watu wa mlima huu. Ile njama Kasongo anafanya kugawanya east and west mlima, muwe werevu kama watu wa Berlin, mseme east or west, mlima ni mwisho. Mmeangalia mambo ya Mount Kenya South, mumeleta Akamba. Nimesikia Riggy G ukisema hiyo A mmerekebisha ile isiwe tena nini association, ikuwe Akamba. Lakini tumesema do go further, hiyo Akamba pia ikirekebisha A ikuwe Akamba, hiyo A pia urekebishe ikuwe Abaluhya, hiyo A urekebishe ikuwe Abagusii, hiyo A urekebishe ulete Wakenya wote pamoja. Asante, Mungu awabariki. Turudi ule mkondo wa 202, ile safari Riggy G ametuambia. Mnakumbuka Wamalwa na Kibaki si walitembea pamoja? Na Ngilu na huyu Kalonzo. Serikali waliunda hawakuunda? Wakikuyu mnasema Ruiru shoke. Asante sana.
Asante kiongozi, mimi nimekubali tutaongeza mae ikuwe Gema, tuongeze Akamba, Abaluhya, Abagusii ikuwe Ge. Tumekubaliana? Wangapi wamekubali? Kabla niite kiongozi wetu, kuna huyu kijana Jicho Pevu. Moha, kuja. Huyu kijana ni rafiki yangu sana. Siku nilikuwa natolewa kwa ofisi, alitishwa sana na Kasongo. Akaambiwa lazima ufukuze hii mtu. Akasema lakini he is my friend. Na hakuna makosa amefanya. Akatishwa, akahangaishwa, akakuja kuniona. Sasa nikamwambia hii kitu pahali imefika, hata usipoweka imeamuli, mwambia weka tu. Akalia machozi. Sababu ni rafiki yangu. Alilazimishwa kutolewa kwetu, si wabunge, ni huyu Kaso kulipa watu pesa, maseneta 10 million. Na huyu Nyoto mnichungie, huyu Nyoto huyu. Mtanichungia? Huyu aliongezwa, alikataa 10, akaambiwa chukua 20. Akasema sita. Akaambiwa chukua 30, akasema sita. Inywe mũngĩhairwo thate nĩ mũngĩanyendirie. Na huyu Mureu huyu alipewa pesa akakataa. Na huyu Munyoro. So hii kijana ni rafiki wetu na tunapangana na yeye pale Mombasa. Si ndio? Tumsaidie Mombasa. Nyinyi mtapiga simu huko? Si muko na mashemeji huko? Si muko na watu wetu? Sasa cousins wetu wako Mombasa, wale Wakamba na watu ya Gema. Tusaidie huyu kijana. Sababu huyu ni dume, anataka kuwa governor wa Mombasa. Si ndio? Ni mukuhura thimu? Muge anyitirirwo. Hii kijana ni dume.
Na katika muungano wetu atakuwa pale kwa niaba ya watu ya Pwani. Ndio pia tushirikishe Pwani tukisonga mbele. Si ni mzuri amsalimie pia Moha.
Mũrĩega andũ a nyũmba? Ona niĩ ndĩrĩ o Mũgĩkũyũ, no nĩ gwĩbanga mwena wa Mombatha nĩguo. So wacha nianze kwa kusema asanteni sana. Si mara yangu ya kwanza kuja hapa. Niliwahi kutembea hapa tukafanya siasa ya 2022 na kina Mureu, na nimerudi tena. Na safari hii tumerudi kwa njia nyingine. Unajua ukipotea barabara, baadaye uonyeshwa barabara, hautarudia hiyo kosa. Na wacha nimshukuru mchungaji hapa. Kuna maneno mazito umetoa. Wajua mimi nafuatilia sana mambo ya Mwenyezi Mungu. Na umeambia watu wawache kuwa na uoga, waingie ndani. Kwa sababu mahali tumefika sasa, vita zinaletwa ndani ya kanisa. Wamama wanapigwa, watoto wanapigwa, na hiyo inamaanisha ni watu ambao hawaamini Mwenyezi Mungu, wanataka kutumia mabavu ili waweze kutawala wananchi wa Kenya. Mimi nitawaambia kwa wale ambao mnasoma Biblia, kuna hadithi, sijui ni Peter ama ni nani, lakini sijui kama nimekosea. Wakati Yesu alikuwa anazunguka na watu wake, wale wafuasi wake, disciples wake, kuna mahala walipata purukushani, na katika hali ya nivute nikuvute, disciple moja alitoa kisu, upanga, akakata masikio jamaa. Ni Peter, si ndio? Na kwa hivyo sijakosea sana. So Peter alitoa kisu akakata masikio. Ile masikio ikaanguka chini. Sikio Yesu akasema, akaichukua, akaregesha sikio, lakini hakumwambia Peter tupa hiyo panga. Alimwambia rudisha mahali ya. Mumeelewa? Sikio limekatwa, imeanguka, Yesu amechukua, ameiregesha, lakini amesema panga irudishwe mahali ya todo kwena kahinda kaharo niguo. So irudishwe mahali yake. Na mimi nataka kuwaambia, kwa sababu sisi hatusemi mtembee na panga. Kwa ufupi tunawaambia kura muweke mahali yake. Ukitaka kupambana na panya, wajua panya anakula kila kitu. Ukitaka kupambana na panya, usizibe tundu yake, ile tundu panya anapita ndani, usizibe na mkate, kwa sababu atakula, si namna hiyo? Kwa hivyo hii tundu ya panya ambaye ametusumbua tuzibe na kura. Muko tayari kuchukua hiyo kura? Na mimi nimejitolea. Ukiona sasa vijana kama sisi tumeanza kutoka, na mimi nawaambia kufikia mwezi wa 6 mtaona vile watu watakuja, kwa sababu tunasimama upande wa haki, upande wa watu. Nimeona hapa Gema imejipanga, na mimi naenda kupanga Pwani. Na kule mimi niko na wakora, lakini najua dawa yao. Niko na wakora ambao wako na mambo mengi, na mimi nataka kuwahakikishia nyinyi, mkifinya upande hii, mimi nitafinya coast yote. Nitaanzia kule Lamu, Lunga Lunga, Kwale, Taita Taveta, Mombasa. Na sasa safari hii tumejitolea, kwa sababu mimi nimekimbia siasa kidogo, nilikuwa nimefanyiwa upasuaji mara 3 ya magoti. Kama mimi naweza kuja hapa naumwa na magoti sijapona bado, tunaanza vuguvugu la 3. Nyinyi ni nani muogope hii vita? Jela ni ya wanaume, lakini hii Kenya tutaikomboa. Mimi sijaona udhalimu mkubwa katika miaka 3 ambayo imefanyika. Vitu zote zinaenda shagala bagala. Wizi umezidi. Mauaji ya kiholela yamezidi. Ubinafsi umezidi. Kenya imekuwa mali ya mtu mmoja. Na ni lazima sasa tusimame. Mimi niko hapa, nimechaguliwa na UDA. Lakini siwezi kaa mahala ambapo dhulma inafanyika nikose kupaza sauti yangu na kusema hii ni dhulma, wachana nayo. Kwa sababu hatutaogopa tena. Tuko na watoto, kuna vizazi vijavyo vinataka kusonga mbele na hii nchi. Hatuwezi achilia hii nchi iharibike. Wanasema Rigathi Gachagua ni mkabila. Wewe ukiangalia hii sura iko hapa mbele, kuna ukabila?
Kaini demo Gikuyu. Si mimi natoka Coast. Mimi ni mtu wa pwani. Sasa ukisema Kalonzo anatembea na Wakamba, Rigathi Gachagua anatembea na Wakikuyu. Kwani mimi ni Mkamba? Tunatembea pamoja kwa sababu tunajua hii vita tukiachana dakika moja hatutashinda. Waswahili wanasema aliye juu, hawa Waswahili walikufa, wachana nao. Sasa mimi ndio nasema aliye juu mpandie juu, toa yeye, leta hapa chini. Si namna hiyo? Sasa tuko na hawa viongozi wote hawa mbele yetu, na nimeona hata wamefanyiwa maombi hapa, wameambiwa washikane, wakuwe kitu kimoja, watoe mtu mmoja. Niyo na ndikwaria muno umuthi tondu ni warikia maundu mothe maria ngwendaga kuigua, na nĩ thengio muno, mutuhoere na mutigetigire. Mundu wa Ngai ndetigagira. Niguo, asanteni sana na Mungu awabariki.
Hiyo kijana apewe asipewe? Sasa si tumkaribishe.